Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, ni aje mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Unajua kuna namna ambavyo ukimwona Pendeza yuko karibu na mtu, kuna namna mabadiliko yanakuwepo. Kuna kipindi nilikuwa nakuona uko karibu na Mama Amina, nikawa namuona Mama Amina anabadilisha sehemu, mara kwa Ramata anafanya show, mara wapi hivyo, lakini kwa sasa hivi nakuona uko karibu sana na Elisha, na Elisha ni mtu ambaye anafanya vizuri sana mziki. Nataka uniambie ukaribu wako kwanza wewe na Elisha. Kuna mambo yanaendelea chini chini nayajua, lakini nataka nisikie kutoka kwako. Kwanza mnaendeleaje? Mko poa?
Alhamdulillah, mimi sijambo, ni mzima, sijui msanii wangu.
Ni shwari kabisa G.
Au sio?
Yeah, G.
Hongera sana bro.
Yeah, G.
Unajua sio rahisi kupata chuma kama hichi. Najua kwako ili kuchukua ugumu. Hem, tuambie ulipitia ugumu gani kuwa karibu na Pendeza?
Hakukuwa na ugumu wote mimi kukutana na meneja yangu kufanya kazi mpaka hapa ambapo tumefikia. Yeah.
Kuna namna unataka kutuaminisha kwamba ni kazi tu.
Kubwa. Unajua sometimes mameneja wengi na kama meneja wangu hapa 100% ni shabiki yangu, unajua hiyo pia mimi imenipa urahisi wa kufanya naye kazi na pia kuwa naye pamoja kila wakati.
Kabisa. Mpaka unaona aibu mwenyewe.
Na fly.
Pendeza kwanza, hongera ukimsimamia haswa msanii, kuna namna unaona mabadiliko kama mlivyoamua kuileta EP yenu hapa Mikocheni, sio jambo dogo. Anajua yanaweza kuwa mawazo yako yamechangia sehemu kubwa sana kuforce hili jambo litokee. Kwani unaamini kwamba hichi kinawezekana kwa msanii wa Singeli na akafanya sehemu nzuri kama hii na jambo lake likaenda?
Sasa nianzie hili la pili, la kwanza. Okay. La kwanza nianzie Elisha, yeye ndo alinitambulisha kwa Mama Amina, maana ni mdogo wake. Ni mdogo wake, ni mtu ambaye yeye ndo kamshika mkono, kamsupport akiwa yeye na mwenzie. Kwa hiyo mimi nimemjua yeye kupitia yeye, wao walinikabidhi yeye. Ehe, na pili mimi naamini kila kitu kinawezekana chini ya jua. Hakuna kinachoshindikana. Ehe, kwa hiyo hata siku tukiamua tunasema bana tunaenda kufanya Singeli Icon, maana sitaikuwa kama tu tunaenda kuifanya South, jueni tu inawezekana. Yes, kwa sababu sisi sote ni binadamu. Ehe, tuna upeo tofauti tofauti, tuna mawazo tofauti tofauti. Kwa hiyo nafikiri kubwa zaidi timu ya Elisha iko sawa sana. Nimekuta na timu moja iko very strong and wana spirit na wanamwamini msanii wao, na mimi ni shabiki mkubwa wa Elisha and nakiamini kilichopo ndani yake. Kwa hiyo kufanya kazi pamoja inakuwa tunaenda sawa, yani hatupishani kwa sababu wote lengo letu ni moja, tufike mbali.
Kabisa na mafanikio yaonekane. Elisha, wewe ni msanii mzuri na ni msanii bora wa Singeli kwa sasa hivi unafanya vizuri sana bro. Kuwa na Pendeza ambaye hapo nyuma alikuwa na ukaribu na msanii mwenzako wa Singeli, Dulla Makabila, ilikuwa inaonekana kabisa wana date, nadhani uliziona hizo. Alafu sasa hivi unahusishwa naye pia una date naye. Hakuna namna yoyote unaona kama kuna namna unautafuta ugomvi wewe na Dulla Makabila?
Kumbe meneja ulikuwa na mahusiano na msanii.
Muongo. Muongo.
Unajua
Ulikuwa hujui hiyo? Au ulikuja kuisikia kabisa?
Cha kwanza umeni surprise kwa sababu unajua mimi meneja wangu sipendagi sana kufuatilia vitu vyake vingi ambavyo
Mpaka jasho, jasho, mpaka jasho hivi imempiga usoni.
Hamna sure, unajua sipendagi kumuuliza vitu vingi sana. Mara nyingi waga tuna
Lakini hiyo imekusurprise.
Hiyo imeni surprise sana na nitadili nayo sasa kuanzia kutoka hapa meneja inabidi nianze kumchukulia maelezo bana meneja kumbe lakini hakuna kitu nilikuwa na
Na yule ni mpinzani wako mkuu.
sana sana sana.
Kwa ukisikia hivi kuna namna ambavyo kama mna share sehemu moja, kuna namna au umepita sehemu ambapo aliwahi kuwepo.
Kwa nini imekuwa tuna share sasa kati tayari hamna bwana.
Sasa hivi wewe ndio upo.
Hamna Pendeza, Pendeza.
Au kwamba ilikuwaga hicho haikuumizi, ilikuwaga ni na wewe ulishakuwaga na maex, sio kitu kibaya pia.
Hapana, Pendeza unajua ni mtu mzuri sana kwa watu wengi kama hivyo ambavyo unaona Mama Amina alikuwa ni msichana wetu mimi na mwanangu Pacheco, lakini yeye pia alitia nguvu yake kubwa sana mpaka Mama Amina kufika sehemu fulani, umeona. End of the day sasa hivi pia yuko na mimi, tunaendelea kufanya mambo makubwa, umeona. So Kuhusu mambo ya mengine kusema eti labda ni mambo ya XX, hapana.
Kuna watu wanaamini kabisa, mimi niko napitia baada ya kuna tetesi hizo kwamba mna date wewe na Pendeza, watu wakawa wanahusisha kwamba Elisha kuna namna anataka kumuumiza Dulla Makabila. Nikasema kwa sababu leo naenda kukutana na nyie, nitauliza kuna namna mpango huu ulikuwepo wa kumuumiza Dula, kwa sababu kumchukulia mwanamke ambaye kuna namna unajua kwenye live za Pendeza Dula yuko pale mpaka anauza zile nini zile za kuongeza, sio mchezo ujue.
Ah, kumbe.
Wewe ina maana uingie kwenye live za Pendeza uone anauza, anasema baby, Pendeza ila na wewe Pendeza Pendeza unachowafanyia wasanii hawa watakuja wauane ujue.
Ah, acha bwana. Unajua mimi naona mimi naona ama unajua eti bwana.
Mapromo.
Watakuja wauane ujue.
Unajua mimi naona kwa sababu ta competition zetu ndio maana sikuwa nafuatilia. Lakini mimi Pendeza ni meneja wangu au sio bwana? Na hata hivyo pia Dula hii pia yeye Dula pia sio muoga, sio anahofia hofia.
Kwa mmeungana.
Kwani umemblock? Eh bwana, anaweza akamcheki tu meneja wangu, mimi naamini ana noma sana. Ni mtu wa kusupport wasanii. Naamini anaweza kaongea naye akatia nguvu pia. Dula Makabila naye
Kwa hiyo kuna namna ambavyo Pendeza, narudi kwako, kuna namna ambavyo uliona labda huenda Dula anakupiga matukio, kuna namna hapo skendo za Dula zilikuwa zinaonekana nyingi kwamba ni mtu wa wanawake na nini, kwa kaamua kumlipizia kwa kuchukua mpinzani wake. Huoni kama ni namna ambavyo unatengeneza vita ambayo kuizima itakuwa kazi sana?
Mimi sijawahi kuwa na mahusiano naye. Nafikiri sijawahi hata kuthibitisha popote, wewe ni shahidi. Kama hapa ninavyoongea, sijawahi kuwa na mahusiano, bali alikuwa ni mshikaji wangu, wewe unajua.
Dula unakataliwa, nadhani Dula unakataliwa kabisa, lakini mimi ni
Alikuwa ni mshikaji wangu sana kiasi kwamba hata mademu zake walikuwa wananipigia mimi kama wifi yao.
inapendeza na roho ngumu wewe.
Kipindi anaoa harusini nilienda. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni mshikaji wake na ambaye ni mshikaji ambaye pia nishashiriki kumpa mademu wengi. Kwa hiyo ni hivyo, sina tu cha kusema. Kwa hiyo watu labda maybe wanaunganisha dots, lakini alikuwa tu ni mshikaji.
Wewe. Elisha, hichi kinachoendelea niamini mimi, ipo siku na wewe utakanwa namna hii anavyokanwa mwenzako, niamini mimi.
Kwani hapa tumesema sisi tuna mahusiano mpaka nimkane? Huyu msanii wangu.
Unajua kikubwa mimi meneja yangu naamini hawezi kuniacha njiani. TTG kwa
Yes.
Unaona mtoto wa watu kakupenda huyu, anasema huwezi kumwacha njiani. Ulivyo na roho ngumu wewe, Pendeza na kujua.
hapana, hakuna dalili hizo, hakuna na
Wanasema Pendeza anaachaga bila kutoa taarifa. Umejiandaa kisaikolojia, usije ukachizika, wanachizikaka wenzako ujue.
mimi ninachojua unajua nakumbuka Pendeza tangu kipindi tumemkabidhi Mama Amina, mimi naamini ni mtu wa pili au ni wa kwanza ambaye tumekuwa serious sana kwenye muziki. So sina imani kama kuna wasanii tu uliachana nao kuwaongoza huko nyuma.
Na sijawahi kufanya kazi na msanii yoyote zaidi ya kumsupport Mama Amina na Elisha.
Kwa meneja yangu mimi hawezi kuniacha kabisa, so tutaendelea kufanya kazi.
Si ni kazi. Nakumbuka kwa ni kazi kama msanii uzuri, msanii
Unajua imemshtua sana Elisha kusikia kwamba mlikuwa mna date na Dula. Unahisi kwa nini ameshtuka?
kwa sababu hatuongei mambo yangu personal na sijawahi kumwambia mahusiano yangu. Sasa eti unamjua boyfriend wangu?
Hapana.
Amfahamu kwa sababu ni kitu changu.
Hata atashinda kujifahamu na yeye. Sasa Elisha, hongera sana. Mimi nisikuchoshe, lakini naamini kuwa wanaamini kwamba watu wakifanya kazi wakiwa wapenzi, wakiachana na kazi na kufa. Nyie haswa kwa sababu mnafanya kazi kwa pamoja, kazi inaonekana kweli, movement zinakuwa ni nzuri. Kwenye hili kuna namna mnaweza kuyatenganisha mapenzi na kazi na tukashuhudia tofauti na namna watu wanavyozungumza.
Hapo kikubwa mkubwa mimi naona wewe ndio unalihalalisha ile swala, lakini hapo kitu kikubwa mimi naamini hakuna mtu ambaye ataweza kututenganisha kikazi mimi na madamu hapa. Bwana, kwa sababu madamu nampenda, tunapendana kikazi na tunafanya kazi kwa upendo na kwa moyo mmoja, ushirikiano kama jinsi ambavyo yeye mwenyewe ana
Nini unapenda kwa Pendeza? Yaani kuna hilo unasema mimi hichi ndo kitu hata yeye waga namwambia napenda kwake.
Napenda mimi napendaga kikasirika meneja yangu, sababu unajua kikasirika na kwa tunapata ya time ya kumbembeleza, so mimi napendaga sana kubembeleza watu. So
Kwa kuna namna unambembeleza.
kuna namna napenda anakasirika tu pia.
Nini kinafanya akasirike pale anapokufuma labda na message za mashabiki zako wengine wana hivyo, kuna namna zinamkata pia.
Hakuna, mimi naona tu kuna muda ajionaga mtoto sana akiwa na wauni.
Ati anadeka kwako sana.
Akiwa na wauni anakuwa mtoto.
Unasikia unadeka sana kwako kwa Elisha.
Kwa nini wewe unabadilisha maneno?
Hamna. Inapendeza. Ngoja nikwambie ukweli, mimi nakufahamu ni mwanangu, ila katika sehemu ambapo nimeona umependa afu umekuwa free ni kwa Elisha. Kuna namna ambavyo watu wananenepa, una enjoy.
Ndio maana msanii namkubali sana, mimi ni shabiki yake sana, anajua namkubali. Na kisupport kile anachokifanya, nakipenda sana. Nakiheshimu pia.
Lakini kwenye kuwathibitishia watazamaji kwamba ninyi hamudeti, ninyi ni msanii na meneja wake, tuzungumzie ile teaser ambayo ulipost Elisha kwenye Instagram yako ambayo ulikuwa una promote issue ya utamu, teaser ambayo inaonekana kama ulikuwa kitandani, siku kama ulikuwa kasumbuka, kama ulikuwa unapendeza ama sio pendeza, au ilikuwaje mpaka ukamtumia kama alikuwa ni yeye?
Unajua kitu kikubwa cha kwanza Pendeza ni mtu ambaye anafanya filamu, Watanzania wengi wanamjua, umeona, washamwangalia kwa sehemu tofauti tofauti, umeona. So tumemtumia yeye na nishamtumiaga pia hata kwenye video ya nyimbo yangu moja hivi ambayo nimeitoa ya mwisho hapo kabla hii kuachia hii inaitwa Kabila Gani. So nimemtumia kwa sababu pia yeye ni mtu ambaye anafanya hizo movement na pia lakini pia ni mtu ambaye ananifundisha, unajua kuigiza.